Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya tatu ya maombi yetu, na Mungu amekuwa mwaminifu sana, ametuonekania sana, amefanya mambo mengi sana.
Amen. Mm. Sana.
Nafikiri testimonies tutaona zikiwa zinafuata, lakini Mungu amekuwa mwema mno.
Mm. Mm.
Na leo kwenye siku yetu ya tatu nataka tuende kwenye neno moja kwa moja kwa ufupi, alafu tutaingia kwenye maombi.
Amen. Mm.
Tulisoma siku ya kwanza Yoeli 2 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26.
Mm.
Ndio neno ambalo Roho Mtakatifu alituongoza tuende nalo kwenye maombi haya. Kwa hiyo nitamkaribisha Melebi atusomee, alafu baada ya hapo tutaendelea.
Mm.
Karibu baby.
Amen. Yoeli 2:25 mpaka 26. Neno la Bwana linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayarika kamwe.
Hebu nisomee tena, nanyi mtakula.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Mm.
Ukisoma mstari anasema na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Mm, mm, mm,
Sentensi ya kwanza anaongea habari ya kurudisha miaka iliyoliwa, kitu ambacho tumekiangalia sana ile siku ya kwanza na tukakiongelea kidogo siku ya pili.
mm. Yes. Mm, mm. Kabisa.
Lakini baada ya hapo ukija kwenye hiyo 26 anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba.
Mm. Mtakula chakula tele na kushiba.
Sio tu chakula tele.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna ile diet ambayo mtu anakula anajibanabana kwa sababu chakula ni kidogo. Hapa anaongelea chakula ambacho kina masazo, chakula ambacho mtu anasaziwa.
Mm. Mm. Mm.
Anasema nanyi mtakula chakula tele, sio tu mtakula, lakini mtafanya nini?
Mtashiba.
Mtashiba.
Mm.
Anasema na mkisha shiba mtalihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Mm. Ya ajabu. Hawatatayari kamwe. Mm.
Sasa ukisoma hili neno unaangalia unagundua kwamba sio tu vitu vilivyotakiwa kutokea toka Januari mpaka mwezi huu vinatakiwa vionekane tena kwako, lakini kuna kushiba chakula ambapo ulitakiwa ushibe toka kule Januari, ushibe Februari, ushibe March, ushibe April.
Mm. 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 Mm.
Ile shibe nayo iliibiwa.
Mm. Mm.
Unanielewa? Ndio maana anasema nitarudisha miaka, manake ukishafanya cha kwanza hichi cha pili lazima kifanye nini?
Mm.
Kifate.
Kifate.
Manake chakula tele lazima kionekane na kushiba lazima kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuonekane.
Kuonekane. Mm.
Anasema sio tu hivyo, lakini kuna sign moja kubwa ya kuonesha huyu mtu anakula chakula na kushiba, hata tayari.
Mm. Mm. Amen.
Ukiona bado kwenye maisha yako una tahayari, kuna kitu kiliibiwa kabla, kuna kitu kilichinjwa, kuna kitu kiliharibiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu anasema mtakula chakula tele na kushiba, alafu mtalimidi jina la nani?
Mm. Mm. Mm.
La Bwana.
La Bwana. Mm.
Halafu ambaye huyo Bwana ni nani? Ni Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
Yes. Mm.
Toka Januari mpaka leo, kuna jambo gani la ajabu ulilotendewa na Bwana?
Mm. Mm.
Lazima kuwe na jambo la ajabu ulilofanyaje, ulilotendewa kwenye maisha yako.
Uliotendewa.
Ukishakula chakula tele na kushiba, hilo ni moja kati ya mambo ya ajabu ambayo Bwana anakuwa amefanya nini?
Mm.
Amekutendea.
Amekutendea. Mm.
Lakini sio tu anakuwa amekutendea, hautakiwi kutahayari.
Mm.
Lakini watu wengi ambao tumefika Disemba hii tuna tahayari.
Mm.
Kutahayari ni kuwa na wasiwasi.
Mm.
Kutahayari ni kuwa na hofu.
Mm.
Kutahayari ni kutokuwa na uhakika.
Mm.
Hauelewi jambo hili litawezekanaje.
Mm.
Sijapata ujauzito mpaka leo, inawezekanaje nikapata? Huyu mwanaume ameshakimbia, anarudije?
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo anaposema mtakula chakula tena na kushiba, manake leo tunapita tena kwenye miezi.
Mm. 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 Amen.
Kuna vyakula viliachiwa.
Amen.
Badala ya kula chakula tele, ukala scarcity, ukala kidogo, ukala kitu ambacho haushibi.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtu ambaye anakumbuka kabisa mwezi wa kwanza nilipata nauli kidogo, nikashindwa kwenda sehemu fulani kwa sababu nilikuwa nina kitu kidogo, maanake ulikuwa huna utele.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa mwanangu? I hope na mtu anayenisikiza ananielewa.
Amen. Amen, mama.
Lakini Februari mwingine akala chakula kinachota tendo la ndoa, hajashiba.
Mm. Mm.
Vurugu vurugu vurugu. Unakumbuka tulikuwa na wale watu ambao wanasema alikuwa anamuona mke wake anaambiwa avae nguo na mjini maaba, anaambiwa avae na nguo za ndani, mara anataka kufanya naye tendo la ndoa pale.
Mm. Yes, kabisa mama. Mm. Mm.
Saa nyingine yule baba anaona, unafikiri yule baba alikula chakula akashiba kwenye tendo la ndoa?
Mm.
Haiwezekani.
Yes, kabisa mama. Mm.
Mwingine kwenye mahusiano, janaume ni bahili hatari.
Mm.
Unaangalia unasema mbona hichi chakula sio tele?
Mm.
Mbona sili nikashiba?
Aushibi kabisa kabisa.
Unatahayari.
Mm.
Lakini Mungu anachotaka kukifanya ni kupita tena kwenye miezi tukiwa tunamalizia.
Mm. Mm. Mm.
Aliachia chakula, aliyekula nani?
Mm.
Manake neno la Mungu linasema kwenye Ayubu tulisoma jana, amemeza mali naye atayatapika tena.
Na atayatapika tena. Mm. Mm.
Manake nani aliyekula? Kwa sababu kama ukula wewe, manake sio kwamba kikuwepo, kilikuwepo, lakini manake kuna mtu aliyefanya nini?
Mm.
Aliyekula.
Aliyekula. Mm.
Sasa mtu yoyote aliyekula chakula chako na akaleta ukosefu wa chakula kwenye eneo lako, manake leo anakitema na wewe utakiona.
Mm. Amen.
Ndio maana mtu mwingine kama ulikuwa umemkopa mtu toka Januari anakataa kukulipa, they will call you, wala usihangaike kuwatafuta.
Amen. Mm.
Wao wenyewe ndio watakaosema samahani, unajua ni ulikuwa umetukopa lakini tumeshangaa ndo tunaona haya mambo nini.
Amen. Mm. Mm.
Yaani ulikuwa umetukopa tumeshangaa, tumepata hela na sisi ghafla, hatuelewi kitu kilichotokea, kwa hiyo tunaomba upokee hii hela.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nini kilitokea? Kwa nini nyuma alikuwa haleti? Kwa sababu alikuwa anakula chakula chako. Wengine ni mpaka vyakula physical, mtu analala na njaa mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwanangu mmoja amenitumia ushuhuda, ameshangaa sana. Anasema alikuwa na suruali, umeona ushuhuda?
Nimeuona mama. Mm.
Hajavaa hiyo suruali miaka miwili.
Kama miaka miwili. Mm. Mm.
Kwa hiyo inafuliwa, inaanikwa, aliiacha ndani, unajua ina vumbi, labda anatoa na kung'uta.
Kabisa. Mm. Mm.
Anasema baada ya maombi ya jana akaenda mwanaye akavurugua kabati.
Mm. Mm.
Alipovurugua kabati akashangaa, anashika ile suruali akiwa anarudisha sasa, anaona kuna vitu vigumu.
Mm. Mm.
Kuangalia ndani anakuta 5,000 imekakamaa.
Kabisa.
Unafikiri ile hela ilikuwemo mle ndani?
Mm. Mm.
Haikuwepo, ilikuwa imeshaibiwa.
Mm.
Lakini kwa sababu tunaomba maombi ya vitu kurudi ulivyotakiwa uvipate, manake hadi 5,000 yake iliyokuwa imechukuliwa inarudi.
Mm. Mm. Na zilikuwa sijui 5,000 3 mama.
Zilikuwa 5,003, akagundua ni 15,000.
Mm. Mm.
Akiwa anashangaa anasema akasikia Roho Mtakatifu akimwambia kwamba nimerejesha nini uchumi wako.
Uchumi wako. Mm.
Sasa ni vitu vingapi wewe uliibiwa? Unashangaa una wallet, kwenye wallet una 100,000, unaenda shopping unarudi una 5,000.
Mm. Mm.
Wewe unafikiri ni jambo la nini la kawaida?
Mm. La kawaida. Mm.
Sio jambo la kawaida.
Kabisa. Mm. Mm.
Sasa ni kitu ambacho leo tunashughulikia shibe na utele. Ni wapi ambapo wewe ulikuwa hujashiba?
Mm. Mm.
Wapi ambapo ulikuwa hujashiba?
Mm. Mm.
Muda huu tunapoenda kuomba, tumwambie Mungu maneno kwa pamoja.
Amen.
Tumwambie Mungu vitu kwa pamoja.
Mm.
Kuna watu ambao mambo yao yalitakiwa yawe yameshasogea, lakini mpaka leo mambo hayajafanya nini? Hayajasogea.
Hayajasogea. Mm.
Mpaka leo mtu amekaa na tayari, kwa sababu anasema akishakula na kushiba atalihimidi jina la Bwana. Manake atajua huyu ni Mungu amemsaidia, atajua huyu ni Bwana amefanya.
Mm.
Unajua hapa imeandikwa Bwana alafu kuna koma Mungu wenu.
Mm. Mm.
Nilifundishaga Mungu anapojiita Bwana manake ni owner.
Mm.
Manake yeye ndo anaye own, yeye ndo anaye own, anayemiliki, yeye ndo anayemiliki A, B na C.
Mm. Anayemiliki. Mm. Mm.
Sasa anaposema ya kwamba mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana, manake yeye ni Mungu ambaye anataka unapokula na kushiba ujue yeye ndo anayemiliki, ujue yeye ndo anayetawala.
Mm. Amen. Amen.
Lakini sasa hivi kuna watu ukimuuliza kati ya Mungu na mganga nani anamiliki, anajibu nini?
Mganga.
Mganga.
Mm. Yes, kabisa. Mm.
Kwa sababu ameona kazi za mganga nyingi kuliko kazi za Mungu.
Mm. Mm.
Mwaka huu ameona akirogwa mno kuliko Mungu ambavyo anamsaidia.
Mm.
Mwingine ameona akifukuzwa kila kazi kuliko namna ambavyo amepata kazi hii ya mwisho ambayo nayo inawezekana anaona mshahara ni mdogo.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini Mungu anafanya hivyo? Mungu anafanya hivi vitu ili ajulikane yeye ni Mungu katikati ya watoto wake, ili watu wasitahayari.
Mm. Mm.
Hamna Mungu ambaye anatamani awe na watoto ambao wanalalamika masaa 24, wana hofu, wana wasiwasi, hawajui kitu cha kufanya.
Mm.
Sio sawa.
Mm.
Lazima ifike mahali mtu ajue ya kwamba mimi haki yangu ni 1 2 3 4 5, na nina haki ya kushiba, na nina haki ya kupata chakula tele.
Mm. Mm.
Una haki
Amen.
ya kushiba kwenye kila eneo. Ufanye kazi ikulishe ushibe.
Amen. Amen.
Uanze biashara ikulishe ushibe.
Mm. Amen.
Uingie kwenye mahusiano yakulishe ushibe.
Amen. Amen. Amen.
Uingie kwenye nyumba ya kwako ikulishe ushibe.
Mm. Mm.
Ununue mashamba, unaona richness kwenye kile kitu ambacho unakifanya.
Mm.
Unaona richness kwenye yale mambo ambayo wewe unatamani pia kuwa nayo.
Mm.
Kwa sasa nataka leo tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, chakula chochote kilicholiwa, chakula chochote na utele wowote kwenye eneo lolote ambavyo vimechukuliwa, tunatamka kwamba mwezi huu unakutana navyo.
Mm. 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 Amen. Amen.
Kuanzia usiku huu unakutana navyo.
Mm. Amen.
Tunapoanza haya maombi saa 6 usiku, siku ya mwisho, unakutana navyo.
Mm. Amen.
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 Basi naomba ukae mahali pako pazuri, alafu tuanze kumwambia Mungu maneno.
Mm. Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, na asante Mfalme wa amani kwa ajili ya kila kitu ambacho umekusudia kukifanya.
Ramashataya manda shakataya. Rabababa shakata karamasata. Amen.
Siku hii ya leo Mungu, tunakuja tukikushukuru kwa ajili ya neno ambalo umetupa, ambalo umesema nanyi mtakula chakula tele na kushiba.
Amen.
Lakini Mungu, miezi iliyopita, iwe ni Novemba, iwe ni Februari, iwe ilikuwa ni Mei, kuna vyakula ambavyo viliibiwa katikati ya safari na watoto wako hawakula wakashiba.
Mm. Karabashandaya. Mm. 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 Mm.
Wengi walikaa na njaa, wengi walikaa na matetemeko ya moyo, wengi walikaa na kushindwa, wengi walikaa na kuona kwamba hili jambo haliwezekaniki kabisa.
Mm. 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 Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama neno lako linasema tutakula na kushiba, tutalihimidi jina lako na hatutatahayari tena.
Mm. Mm.
Manake nasi tunakubaliana na maneno hayo, nasi tunakubaliana na maneno hayo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, ninapita tena kwenye mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, in the mighty name of Jesus Christ.
Mm. Mm. Rababa shanda ya kataya.
Kila shibe na utele, kila shibe na utele ambavyo viliibiwa kwenye huo mwezi, viliharibiwa kwenye huo mwezi, ninavirudisha in the mighty name of Jesus.
Rapashataya. Yendo bobobo soko brashataya. Rebo sakataya manda. Yedo zobrahanda shakataya.
Shibe ipite kwenye afya, afya yake ikawe na shibe, ngozi yake iwe na shibe, nyama zake zikae sawa ziwe na shibe, damu yake iwe na shibe, in the mighty name of Jesus.
Yendo koroba baba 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 shataya. Repo shatarabanda. Rapashataya manda yakataya.
Rando bradizo yendo brahande zedo bradakamanda, in the mighty name of Jesus.
Rebo bobo bobo shandakaya. Rabo bobo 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 shataya.
Kila chakula kilichoibiwa Januari na Februari tunatamka kinarudi, tunatamka kinarudi, tunatamka kinaonekana kwenye mwezi huu wa Disemba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Reko mahanda karapashakataya. Rababa baba baba shataya. Katika jina la Yesu. Reko shataya manda. Rababa baba baba shakataya.
Rando bayanda kabade, kila shibe iliyoibiwa ya kwenye uzazi oramanda, tunatamka watoto watazaliwa.
Yendo kobra shakataya. Rababa baba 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 shataya.
Kila shibe kwenye eneo la miili, rendo bradizo rabababashande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rebo bobo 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 shaka paramanda. Yedo do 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 bo soko brakataya. Rababa baba shakataya. Katika jina la Yesu.
Baba, tunaingia mwezi wa tatu na mwezi wa nne, yendo manda kabade rando bradizo, katika jina la Yesu.
Jeto prokobo bobo bobo shandaya. Yedo bobo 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 baba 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 shakataya. Rababa baba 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 shanda.
Kila ambacho kimetutahayarisha ule mwezi ulipofika, tunarudi kwenye hiyo miezi Bwana, tunarudi kwenye hiyo miezi e Bwana.
Katika jina la Yesu. Yendoko bobo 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 shanda yakataya. Rababa baba baba rapa papa shataya.
Wasiwasi uliopandwa ukaondoa utele kwenye uchumi, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Yendo korobo bobo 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 rashataya.
Rando brade kataya wande kabre debo shanda kabade, kila shibe iliyoibwa kwenye kazi, kila shibe iliyoibwa e Bwana, tunapita kwenye huo mwezi katika jina la Yesu.
Mwezi wa tatu na wa nne. Yendo bobo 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 shataya. Rapa pa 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 shanda. Raba ba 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 ba. Katika jina la Yesu.
Rando brade kataya.
Yekokoro mama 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 mama.
Wengine Mungu aliibiwa chakula kwenye maeneo yao wanayopatia riziki.
Robo bobo bobo shataya. Rapasataya.
Baba, ninatamka hicho chakula kinatokea tena saa hii.
Rebo bobo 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 shataya.
Na namande kabrede rendo brada kataya, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Yeto robo bobo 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 rashandaya.
Kila shibe mwezi wa tatu na wa nne, kila utele mwezi wa tatu na wa nne, tunatamka sasa, tunatamka sasa, tunatamka sasa, hivyo vitu vinatokea tena, hivyo vitu vinatokea tena Baba, katika jina la Yesu.
Raba baba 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 shataya. Raba baba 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 sakataya. Katika jina la Yesu. Rebobo shanda. Rebobo bobo bobo shanda yakataya. Rebobo bobo shakataya.
Mungu, tunaenda mwezi wa tano na mwezi wa sita.
Amen.
Rando mande kabrede kina manda kabrede rendo brade rakoko shanda bade.
Jeta parapasataya. Raba baba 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 baba. Raba baba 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 shakataya.
Ninamwona mtu akiwa amenyonyoka nywele mwezi wa tano. Ulianza kunyonyoka nywele mwezi wa tano, narejesha hizo nywele in the mighty name of Jesus.
Amen.
Yando ramanda, nasikia huu ugonjwa vitiligo, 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 ninaufuta kuanzia sasa, ninaufuta kuanzia sasa.
Zakataya. Mm. Mm, mm. Mm.
Uliingia ndani yako mwezi wa sita, in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm.
Kila ugonjwa wa misuli, kila ugonjwa wa misuli, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninaufuta.
Mm. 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 Mm.
Natamka utele kwenye kichwa, natamka utele kwenye shingo, natamka utele kwenye mikono, in the mighty name of Jesus.
Mm. Amen. Amen.
Kuna mtu mwezi wa sita ulidhulumiwa shamba, in the mighty name of Jesus, ninaifukua hiyo kesi kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Koromashataya. Yedo baba baba shandaya.
Ninarudi kwenye mwezi wa sita na ninatamka ya kwamba hiyo kesi imefutwa.
Rapataya. Mm.
Natamka hiyo kesi imefutwa.
Amen.
Wewe umeshinda hiyo kesi.
Amen. Amen.
Rando badahaya.
Rababa baba shataya.
Mwingine ninaona ulianza drama na baby daddy mwezi wa sita.
Mm, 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 mm.
Ninatamka drama zote zinaondoka na huyo mwanaume anakuja nyumbani kwenu, anakuja nyumbani kwenu, anakuja nyumbani kwenu.
Rababa shataraba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rando bahaya.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Rabababababababa.
Mwingine roho yako ilianza kupoa mwezi wa 6, ukawa hutaki tena wokovu, unaenda kwenye pombe, unaenda kwenye bangi.
Rabababababababa. Karamashakataya. Zokotaya.
Napita kwenye huo mwezi rando brade kataya, ninafuta kila tabia za bangi, nafuta tabia za addiction, nafuta kukataa wokovu na kupenda upinga Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rabababa shataya. Amen. Ribobobobo shataya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapashata palakasataya. Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya mwezi wa 7 na wa 8.
Rapashataya. Remoshataya. Rebobobobobo shakataya.
Rando manda kabrede. Asante e Bwana, maana kariamanda bredomo santa kabade, hakutakuwa na mambo yendoriama sakataya ya kuendelea kuchelewa e Bwana.
Rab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 a. Rabababababa shakataya. Rabababababa shakapa rabababababa shata.
Kila roho ya ucheleweshaji iliyoiba chakula mwezi wa 8, rando bradizo iliyoiba chakula mwezi wa 7, katika jina la Yesu.
Rabababababababa shana. Rebobobobobo shakataya. Rekotaya mande katika jina la Yesu. Rekomashakataya.
Kila aliyekimbiwa ndani ya hiyo miezi, kila aliyeona mambo mabaya, kila aliyeona fedhea, rando bade rekokotana mande, ninafuta hizo fedhea mwezi wa 7 na wa 8, nikitamka aibu yako haitaonekana tena.
Rapasokoro mahanda yende bobo zobaria karapapapa shakataya resoto brekataya. Father, rapashanda yakataya kwa damu ya Yesu. Jedobobobobobanda katika jina la Yesu.
Hata waliokupangia kukumaliza, they will not finish you, they will not finish you, but instead they will be finished, but instead they will be finished, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Rapataya mazoda haya.
Vitu vyote vilivyoibwa kwenye mwezi huo wa 8, kwenye mwezi huo wa 7, natamka vinarudi, natamka vinarejea.
Yes, karashanda rabashanda ya repopoto yomande jekoro baba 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 rapashanda ya kataya zekotoro bobo bobo shakataya katika jina la Yesu.
Rendo banda kata haya, in the mighty name of Jesus. Kila ndoto zilizoingia kwenye huo mwezi na zikazaa mapooza, ninafuta hayo mapooza kwenye ardhi yako, nafuta mapooza kwenye biashara zako, kwenye uchumi wako.
Rapashanda rabababa shanda ya rebobobobobobo soko brakashataya rekoro mashakataya yedokoro mama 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 shataya.
Rando badekataya yandori masakataya. Baba, tunapita mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Asante e Bwana, maana kuna mauti ilipita na ikapita ikala vitu kwenye huo mwezi akati haikutakiwa kuwepo.
Amen. Jataya mama. Oh roba baba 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 shakataya. Rapasataya.
Ninatamka uhai, natamka uhai unarudi, natamka uhai unarudi, natamka uhai unarudi.
Katika jina la Amen. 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 Ramandaya.
Rando bade, kila walichokiwa kinafufuka, mahusiano aliyoyaua yanafufuka, ndoa walizoua zinafufuka, ardhi walizoua zinafufuka.
Oh jada baba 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 baba. Rapataya. Amen. Amen.
Natamka utele na shibe, natamka utele na shibe, natamka utele na shibe.
Amen. Amen. Amen.
Nyumba zao zilizokuwa zimekwamia mwezi wa 10, e Bwana, natamka zinamalizwa na kuwa na uhai.
Amen. Amen. Rapataya. Kataya.
Mbingu zao zilizokuwa shaba toka mwezi wa 10 zinakuwa hai na zinakuwa na uhai, in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Rapashataya. Rabababa shataya. Rabababa shaka paramanda. Katika rabajada ya kataya.
Rando bada kataya Baba riando bredebosaya.
Rabobobobobo sataya.
Baba, tunaleta mwezi wa 11 na mwezi wa 12 katika jina la Yesu Kristo.
Yekoto rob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 o shakaya.
Baba, tunasimama kinyume na kila vitu ambavyo shetani amekula kwa siri na amejionesha yeye sio sababu, lakini sababu ni natural.
Rababababababababa. Rekomanda. Yes, katika jina la Yesu. Amen. Jekoto. Amen.
Baba, tunafuta kila sababu yalivyokula kwa siri, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Rabashanda ya kataya. Rababataya mama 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 shandaya.
Kila chakula cha kawaida alichokula, kila chakula cha tendo la ndoa alichokula, kila chakula cha uzima alichokula, Baba, tunasimama kinyume na kila hiyo situation iliyoletwa mwezi wa 11 au huu mwezi wa 12.
Rapashaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapataya.
Tunatangaza kuanzia sasa, yando bradekataya, utele kwenye mikono ya watu, utele kwenye mikono ya watu, shibe kwenye mawazo, shibe kwenye biashara, shibe kwenye mali zao, shibe kwenye nyuso zao, shibe kwenye kupendelewa.
Katika jina la Yesu. Rapashata. Amen. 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 Amen.
Baba, shibe kwenye kunukia vyema, shibe kwenye nyakati zao.
Amen. Rababababababa. Rapataya. Amen. Amen.
Rando bradekataya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rabashataya manda. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yendori masakataya, mwezi huu e Bwana, wakashibe neema yako, wakashibe kibali chako, wakashibe kupendelewa, in the mighty name of Jesus.
Rebobobobo shataya. Ebadakata. Amen. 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 Rapataya manda.
Asiwepo yeyote e Bwana ambaye anaonekana hawezi kupendelewa na wewe, hawezi kupata neema kwako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Jedebebebe. Amen. Rebobobobobo. Amen. Lapataya. Katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru.
Rapashakaramasataya.
Asante mfalme wa amani, asante mfalme wa amani.
Rebobobobo shandaya.
Mahali popote ulipo, mwambie Bwana Yesu asante, mwambie Bwana Yesu asante, maana hatutatahayarika tena.
Rapasakataya. Rabababa shataya. Bwana Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza mpaka wa 12.
Asante e Bwana, asante e Bwana.
Asante kwa ajili ya vitu vyote ambavyo utatupa Bwana. Asante hata kwa ajili ya vile vyote vilivyopotea vimerudi.
Yes Lord, ambavyo tulitakiwa kuwa navyo yendo masetakai.
Rabashanda ya kataya.
Tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, in the mighty name of Jesus.
Karabababa shanda. Tunakurudishia sifa, heshima na shukrani. Bwana Yesu asante.
Asante kwa wema Wako Bwana.
Zekoto Romanda, robo shakataya, robo bobo shataya, yendokoro mashataya, remo mosakataya, katika jina la Yesu.
Mwambie Yesu asante. Mshangilie Bwana Yesu. Lihimidi jina la Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. In Jesus mighty name.
Mm.
Amen.
Amen.
Wow. Tumemwona Mungu kwenye maombi.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya tatu na ya mwisho.
Mm.
Na naomba niombee kabisa sadaka, alafu niendelee na vitu, tuendelee na matangazo machache.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako, mfalme wa amani. Neno lako linasema mkutanikapo wawili au watatu, mimi niko katikati yenu. Nasi Mungu tunajua upo tangia hapa studio mpaka kila mahali ambapo sauti hii inafikika.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa sababu watoto wako wanataka kuambatanisha na sadaka zao kwa moyo wa kupenda.
Mm. Mm.
Ninawaweka wakfu mikononi mwako nikitamka ya kwamba Mungu utapokea sadaka zao na kuzitakabali.
Amen.
Asante kwa sababu Mungu kila anayekutolea hataona hasara kwenye maisha yake, hataona fedhea kwenye maisha yake. Lakini wewe Mungu unaishughulika na yale yaliyotakiwa kutokea, Bwana utashughulika na ya kwake pia, ili yatokee katika huu muda mfupi uliobakia. In Jesus mighty name we pray. Amen.
Amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067. Utatuma sadaka yako kwenye hiyo namba hapo. Na mama, tunakushukuru, asante kwa ajili ya maombi mazuri sana ya siku tatu. Tumeona mkono wa Bwana ukifanya mambo mengi sana. Mungu akubariki.
Amen.
Lakini mama, naomba nikupe nafasi kwa ajili ya kuwakaribisha watu ibadani.
Glory to God. Yeah.
Mm.
Tumebakisha siku chache kwa ajili ya ibada, na nina neno moja ambalo Mungu ameniambia na nimekuwa nikiandika sana.
Kabisa mama. Mm, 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 mm.
Mungu anataka ajithibitishe yeye ni mwaminifu. Yeye sio kama mwanadamu.
Amen, amen, amen.
Lakini pia anataka kuambia yeye ni Mungu.
Mm,
Hamna kitu ambacho kinatisha kama Mungu anapotaka kuprove wewe umeishia hapa, mimi naanzia hapo kuendelea mbele.
mm, mm,
Ndo kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwenye session ya kwanza ambayo inaanza saa 3 tutakuwa na maombi ya watu.
mm, mm, mm,
Narudia tena, kile watu wamezoea huwa tunakifanya hakitakuwa hivyo.
mm. Okay, sawa, amen.
Roho Mtakatifu ameweka utaratibu mwingine tofauti kabisa ambao watu watafunguliwa sana, yani mno, kwa sababu yeye mwenyewe anajua mahitaji ya watoto wake, anajua ni fagia fagia.
Tofauti. Amen. Sana. Amen, amen. Mm, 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 mm,
Ninarudia tena nikasema nimeruhusu watu wafike kuanzia saa 11, saa 12 waanze kuomba pale.
mm, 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 mm.
Kwa sababu hii ni siku ya mwisho ya ibada ya wanawake kwenye mwezi huu.
Yes, kwenye mwezi na mwaka huu 2010.
Achana na hiyo ibada ya mkesha na vitu vingine, yes, lakini this is our last service.
Yes, yes, kabisa mama.
Na unajua kitu kinapofunga, the Bible says utukufu wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Mm, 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 mm. Amen.
Sasa kama unakuja kwenye watu, leo nimeposti shuhuda za kazi, sijaposti shuhuda za watu waliopona, sijaposti shuhuda za watu ambao wamechumbiwa.
Mm, mm,
Mpaka leo nashindwa hadi kuposti shuhuda za malaika, lakini Mungu anatutia nguvu, tutaendelea kuposti mpaka on Sunday na wakati tutakuwa tumemaliza.
mm, mm. Kabisa. Mm.
Sasa kwa nini ninasema hivyo?
Amen, amen.
Kwa sababu one to one hii haitakuwa kama vile watu walivyozoea.
Mm, mm,
Na ninaposema ya kwamba mkono wa Mungu utakuwa ni mkubwa, ninaelewa, kwa sababu kama unafikiri wewe una rush, Mungu ana haraka kuliko wewe.
mm. Amen, amen.
Unanielewa?
Amen. Mm, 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 mm,
Lakini kitu cha pili, session ya pili ambayo Mungu anasema anataka tusaidie nayo, nilifundisha kwenye usiku wa kubadilisha matokeo na nitamalizia Ijumaa hii kwa kifupi.
mm, mm,
Nikasema issue ya mbingu ni issue ambayo inaendana na ardhi.
mm, mm,
Hamna mtu ambaye mbingu zake zinakuwa wazi afu ardhi yake imefunga anafanikiwa, au ardhi inakuwa wazi afu mbingu zimefanya nini?
mm, mm, mm,
Zimefunga.
mm,
Mbingu zinapofunguka zina tabia ya kumpigania mtu vita.
mm. Amen, amen.
Unaelewa kuwa na silaha nyingi, moja ikibounce unatumia nyingine.
Nakuja, yes, kabisa mama, kabisa.
Sasa ndio kitu ambacho tunataka tujifunze.
Mm,
One to one itaanza saa 3 mpaka saa 5.
mm, mm,
Baada ya hapo tutakuwa na session ya kwanza. Ninaelewa kuna watu ambao huwa wanaondoka, lakini ninakusii, hii ni ibada ya mwisho wa mwaka.
mm, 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 mm.
Tengeneza ratiba zako.
Amen kabisa.
Kama huna unakoenda, kaa huko unakoenda, hakutakuwa na faida kubwa kama utakayoipata hapa.
Mm,
Sijui naongea na nani.
mm, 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 mm.
Mwingine anakuja anashiba session ya kwanza, nafikiri ndo session imefanya nini, imeisha.
Imeisha. Mm,
Mkono wa Mungu unakuaga mkubwa sana mpaka ibada ya pili ya wanawake.
mm, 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 mm.
Sasa ni mimi ninayekusihi uwepo, njoo.
Amen, amen.
Unaelewa?
Mm, mm,
Njoo. Tena hii ibada ya Roho Mtakatifu aliniambia tutaomba mno. Na ninapomaanisha kuomba maanake ni maombezi.
mm,
Kwenye ibada ya pili nataka nikuoneshe mbingu zinapokuwa wazi juu ya mtu nini kinatokea.
mm, mm,
Nikakwambia Mungu alitupa lile neno kwenye Ufunuo 19 mstari wa 20 na ngapi?
mm, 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 mm,
Mstari wa no, sio 20 na kitu, mstari wa 11, ambapo neno linasema kwamba kwenye Ufunuo anaelezea kwamba mbingu zimefunuka.
mm,
Alafu mbingu zipofunuka anasema akaona farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, ahukumu na kufanya vita.
mm,
Manake lazima mbingu ziwe wazi ndio uone hukumu ya Bwana.
Mm.
Sasa tunapofika kwenye lala salama, kuna formula zinazotumiwa ili watu wapone.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Januari sio sawa na Disemba.
Mm. Kabisa. Eh.
March sio sawa na Disemba.
Sio sawa na Disemba, ni kweli kabisa.
Disemba watu wana pressure.
Mm, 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 mm.
Unajua Disemba mtu anawaza Januari anatoa wapi ada?
Mm, mm, mm.
Katikati humu umekuwa unaishi maisha ya kubahatisha, njoo.
Mm, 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 mm. Amen.
Ndio maana nikasema andika mipango yako ambayo ulipanga kwenye mwaka mzima.
Mm. Yako kabisa. Mm.
Andika mipango yako ambayo unaona haijafanya nini, haijatimia.
Mm. Hajatimia.
Njoo uje umuone mwanaume wa wanaume anaitwa mwaminifu.
Amen. Amen.
Tutapiga vitu pale. I'm telling you, wale ambao wanaweza wasije session ya kwanza wakaja session ya pili, hawataamini nini walichokosa.
Mm. Mm. Mm.
Nakwambia kutakuwa na vurugu on Sunday kwa sababu malaika wote unaowajua watakuwepo.
Amen. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Na mimi nina usongo vibaya mno. Ili neno nimekwambia mara ngapi?
Mara nyingi sana mama unaniambia. Mm.
Yaani ninataka tunapoenda kwenye mkesha wa Disemba, tunamalizia kiporo cha mwisho.
Mm. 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 Amen.
Unanielewa?
Mm.
Sasa hii ni neema ambayo ipo.
Mm.
Na ndio maana nikasema tukimaliza session ya kwanza, ambavyo watu watakuwa wamehudumiwa na Mungu, ambavyo Mungu atapigana vita muda ule tuko pale, utasikia maneno, utasikia vitendo, utaona matukio, vinavyotakiwa kuondoka kwenye maisha yako vitafanya nini?
Mm. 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 Mm.
Vinaondoka.
Vitaondoka. Mm.
Vinavyotakiwa kuja utaona vimefanya nini? Vimekuja.
Vinakuja.
Ile mipango yako nakwambia mpaka tarehe 31 utakuwa unatia tiki.
Mm. Mm.
Kumbuka huu ni mwezi wa neema na kibali.
Na kibali. Mm. Amen.
Ndio maana nitashangaa mtu yuko da anakaa online.
Mm. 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 Mm.
Watu wengi wanatuma shuhuda vile ambavyo waga anaruhusu watu wapande kwenye altar kuomba.
Kabisa mama.
Unaelewa maana ya kuomba kwenye madhabahu?
Mm. Hata mimi nimemwona Bwana sana kwenye madhabahu.
Yes, sisi ni shahidi.
Ni shahidi mama sana. Mm, sana.
Sasa nataka mtu anayekuja session ya kwanza ajiandae.
Mm. Mm.
Ajiandae, lakini pia session ya pili kuna kitu kingine Mungu atafanya tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alituambia nitaona neema na kibali kwa ukubwa.
Mm.
Nikasema kwa nini alisema anataka arudie kufanya hivi? Ili neno alitupa tulipoanza mwaka.
Mm. Yes.
Kuna watu ambao bado hawajamu experience Mungu wa neema na kibali.
Mungu ana kibali. Mm.
Akaniambia waambie ni ibada maalum ya kuketishwa mahali wanapopataka na hawataondolewa. Kuna watu wamezoea kuondoka.
Amen.
Yaani unapata mchumba baada ya miezi miwili umeondolewa.
Mm. Kaondoka. Mm.
Unapata hichi baada ya miezi miwili kimeondoka.
Vinaondoka.
Esther alipoingia alifanya makosa, alikaa 30 days outside.
Mm. Mm.
Baada ya pale humuoni Esther akitoka mle ndani.
Mm. Mm. Mm.
Hauoni sehemu ambayo inasema naye Esther akaachika wapi?
Mm. Mm. Hapana, hamna.
Naye Esther akafukuzwa wapi? Ndio kwanza kwa sababu ya kukaa kwake kulimpa mpaka Mordekai nafasi.
Hakuna kabisa. Mm.
Kuliwapa mpaka wale wenzake nafasi.
Mm. Mm.
Sasa nataka mtu unayekuja uje ukiwa umejiandaa.
Amen.
Uje ukiwa umejipanga kuonana na nani? Na Mungu.
Na Mungu. Mm. Amen.
Tatizo wala sio Mungu, atakuwepo mwingi mno.
Amen. Amen.
Tatizo wala sio mimi, nimejiandaa.
Amen. Mm.
Imani yangu ni kubwa sana juu ya watoto wangu.
Kabisa mama, hata mimi naelewa.
Unanielewa?
Mm.
Nataka na wao imani zao ziwe kubwa kwa ajili ya kitu Mungu anataka kukifanya.
Mm. Amen. Amen.
Tumemuomba Mungu mwaka mzima. Sasa huu ni muda wa kuvuna.
Mm.
Lakini nikasema hiyo siku itakuwa ni siku yetu ya shukrani.
Mm. Mm.
Shukrani yetu kama huduma na shukrani ya watu kama watu.
Mm.
Na nimekuwa nasema tutakuwa na shuhuda za mafungu.
Yes. Mm.
Watu wanaoshuhudia watakuwa ni nini? Ni wengi mno, kwa sababu vitu ni vingi mno.
Ni wengi sana. Mm. Mm.
Hatuwezi kumaliza vya online, hatuwezi kumaliza vya hapa.
Mm. Mm.
Nilishaelezea, unapoenda kumshukuru Mungu, unampa Mungu taarifa ya ambacho hajakimaliza.
Mm. Mm. Mm.
Akasema Yesu, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya samaki hawa na mikate hii, ninavibariki.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alipotazama hakuona akiwa anabariki, aliona kwamba watu ni wengi, vitu ni vichache.
Na vitu ni vichache. Mm.
Sasa nini ambacho huna utele nacho bado? Tumemaliza haya maombi, lakini kuna vingine bado utahisi kama havijakamilika.
Mm.
Njoo na sadaka yako ya shukrani maalum kumwambia Mungu, ninakushukuru, ulinifanyia moja, ulinifanyia mbili, ulinifanyia tatu.
Mm. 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 Mm.
Kumbuka session ya kwanza tunasukuma mipango ambayo haijakamilika, maanake Mungu ataanza kujibu watu.
Mm. Kabisa.
Tunapoingia session ya pili tunamshukuru my God ambavyo amefanya na vingine ambavyo hajafanya.
Mungu atakushukuru kwa vile vitu vyote. Amen. Amen. Mm.
Kwenye video ambayo tulikuwa tunaangalia ya ibada, nilimshangaa msichana mmoja, muda wa maombi alikuwa anasoma karatasi yake.
Mm. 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 Nakumbuka tuliona.
She was very serious. Nikasema huyu msichana haiwezekani Mungu asimjibu.
Mm. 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 Mm.
Unafikiri tunaofanikiwa tunafanikiwaje? We pray.
Mm.
Hii ibada itajaa maombezi, itajaa miujiza, itajaa maombi.
Maombi. Mm. Mm.
Tutaomba na nitakuombea.
Amen.
Sisemi sitapita kwenye neno, nitapita kwenye neno.
Mm.
Lakini part kubwa ya hii ibada ni maombezi.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu tuko kwenye rush hour.
Mm.
Sitaki watu wamalize mwaka na masononeko.
Mm. Mm. Mm.
And Mungu ana surprise kubwa sana kutufanyia tarehe 31.
Amen. Amen.
Nakwambia, nilisema mtu yoyote anayejipenda, mtu yoyote anayetaka kuona mema asikose kwenye mkesha.
Mm.
Nimeshawaelezea sana siri za usiku.
Mm.
Tukiwepo pale kwenye usiku mmoja na umfalme, hamna jambo litakaloharibika.
Mm. Mm.
Nakwambia 2023 unaimaliza ule usiku, we utatembea.
Amen.
Maya hivi yao wanapigwa siku ile, uchawi wao unapigwa siku ile, wanasubiri Januari ili uachike kwa sababu utaomba hela ya ada, wanaachwa wao, wanasubiri Januari ifike ili wakudhalilishe, wanadhalilika wao.
Amen. Amen. Mm.
Yani tunaumaliza mwaka on that particular day.
Amen.
Na nitakwambia neno ambalo Mungu ameniambia atafanya 2023.
Amen. Mm.
Itashangaza sana.
Amen. Amen.
Itashangaza sana. Nakwambia itashangaza sana.
Amen. Amen.
Mungu akutunze, Mungu akubariki.
Mm. Mm.
Tunaendelea kumsihi Mungu sana kwa sababu wasichana wengi wamekuwa wanatuma sana maombi, wanaomba kupita kwenye madhabahu kabla ya mwaka hujafanya nini na hujaisha.
Mm. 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 Haujaisha sana. Mm. Sana.
Kwa hiyo na sisi tunaendelea kumuomba Mungu. Hatuwezi kukujibu kwa sababu anayeweka moto kwenye madhabahu ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao mmeomba, tuendelee kumsihi Yesu.
Mm.
Yesu atufungulie huo nini huo mlango.
Mlango. Amen.
Tufanye hilo zoezi on that same particular day tarehe 31, au kama atatuambia kabla, atatupa utaratibu wa kufanya.
Mm. Amen, mama.
Mimi nadhani tutaonana na watu tarehe 18. Mwambie mwenzio kwenye hii, kama kuna shuhuda zozote ambazo Mungu amefanya kwako, usiache kutupa taarifa.
Amen. Mm. Mm. Kabisa.
Tujulishe matendo makuu Mungu aliyoyafanya.
Mm. Amen.
Ukifanya hivyo, kwanza unamwaibisha shetani, lakini pia cha pili unajipa imani wewe mwenyewe kwamba muujiza wangu uliotokea hautaporomoka tena.
Sana. Mm. Tena. Amen.
Mimi nimemaliza.
Mama, nakushukuru sana. Basi kwa wale wote ambao mnatusikiliza na ni mara yako ya kwanza, ibada zetu zinafanyika pale Kiramu. Pitia kwenye social media zetu, tuna page yetu Instagram inaitwa Minister Mocky. Utaweza kuona matangazo yote na namna ambavyo tunaelekeza namna ya kufika. Lakini pia kama haupajui kabisa, unaweza ukatupigia simu kwenye namba ya sadaka ambayo tumehitaji 0717 047 067, hiyo ni namba ya sadaka. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kwenye namba 0716 052202, tutakueleza utaweza kufika.
Naomba niseme kitu, Roho Mtakatifu ananikumbusha.
Mm. Mm.
Wale watakaokuja kwenye session ya kwanza, unataka niwekee nini mkono beba?
Mm, sawa vitu unachotaka mama keke mkono.
Chochote. Yes.
Mm.
Yaani wewe siku hiyo hakikisha unatoka pale majibu umepata.
Amen.
Yaani ungeweza hata kuibeba nyumba yako ukaja nayo pale njoo nayo.
Mm. Wanaweza wakaipiga picha wakaja nayo.
Unaelewa, fanya ambacho unaongozwa na Roho Mtakatifu kufanya nini?
Mm. Kukifanya.
Kukifanya.
Amen. Basi maelekezo ndo kama hayo. Mungu akubariki sana. Uendelea kutufuatilia kwenye channel YouTube yetu ambayo inaitwa Minister Mocky, lakini pia tuko Facebook inaitwa Mocky Abrahamu Mkonoki, na pia tuko TikTok inaitwa Minister Mocky. Karibu sana na Mungu akubariki. Mama, asante.
Amen.
Amen.